Nadhani bila shaka utakuwa na kumbukumbu kuhusiana na Alikiba kwamba ameachana na mke wake ambaye ni kipenzi kabisa cha watu kutoka Kenya hapo, kwa ni jirani yetu. Sasa Alikiba ilisemekana kwamba tayari hawa wawili hawako kwenye mahusiano na wamebaki kuwa tu kama walezi wa kuwalea watoto wao. Lakini sasa kupitia kipindi ambacho kinaongozwa na Gardner G. Habash kinachoruka Clouds cha Jahazi, Alikiba amethibitisha na kusema kwamba bado wako kwenye mahusiano, hajaachana na mke wake. Amethibitisha na kusema kwamba bado wako kwenye mahusiano. Kwa hiyo tetesi hizo ambazo zinasikika kuhusiana kwamba yeye ameachana na mke wake, hilo swala ni halipo. Yaani hayo ni maneno tu ambayo yanasemwa huko mtaani kama ambavyo maneno mengine yanasemwa. Kwa hiyo Alikiba amedhihirisha na kusema kwamba bado wako na mke wake, hawajaachana. Na hii tu ni kutokana na kile ambacho kilikuwa kinaongelewa sana. Kwa hiyo walipopata nafasi ya kukutana na Alikiba, ilibidi wamuulize hilo swali kwa sababu ni swali ambalo kupitia mitandao ya kijamii limekuwa ni gumzo sana. Watu wanasema sana kwamba hayupo na mke wake. Ameweza kusema haya, unaweza kumsikiliza hapa kupitia EMP. Lakini vile vile usisahau kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza kututembelea. Kama wewe ambaye tayari ushakuwa ni mdau wetu hapa sasa hivi umepata taarifa kupitia notification ambayo umeiruhusu, basi tunakushukuru sana na endelea kukaa karibu na sisi. Asante sana, tukutane tena wakati ujao.
Kwenye hizi comment fupi fupi kwamba umeachana sio na mkeo na nini, hii tutupilie kule.
Watu lazima wa comment. Kila mtu anaruhusiwa comment.
Hivi tunavyozungumza mkubwa yuko nyumbani, si ndio? Shemegi au yuko wapi?
Mimi niko huku ndugu yangu Mafi, mimi nitajua kama yuko nyumbani au ameenda hospitali au ameenda wapi, amempeleka mtoto wapi, mambo gani haya?
Rudi alikotoka. Karudi kule kule rafiki yangu.
Kiukweli sijui.
Kapteni, hebu mkanye labda soma na.